Hainitikisi kwa sababu tumeandaliwa kwa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana msijidekeze. Sawa jamani? Wewe unasoma hapo unapewa na gumu na bado unamwambia mama matumizi sina. Kula hiyo hiyo ya gumu hata kama ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siombeombe. Mwanaume unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Darasa la 7 nikajenga nyumba yangu kwa nyasi. Kumbuka mzee wa kanisa alikuwa fundi, ndo alikuja kunijengea ile nyumba. Akanibariki kwa ufundi wake. Sikumlipa chochote, chakula, maharage, nyama ndio mshahara huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa serious. Najiandaa, natafuta shamba liko wapi, nikajenge kanisa, tuendelee na kazi ya Mungu. Shule imeshindikana, lakini Bwana akasema no, bado mwanangu, ninataka nikuandae. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati jibu la Bwana linaweza kuwa limechelewa, lakini ni kwa sababu Mungu anataka kupitishe kwenye maandalizi, uwe umeivwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikate tamaa, hata kama unaona jibu limechelewa, bado linakuja. Nataka nikwambie, mtu asikukatishe tamaa. Mtu asikusukume urudi ulikotoka. Songa mbele. Lijapochelewa jibu la Bwana linakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunamuona ndugu yetu huyo amekaa miaka 38, na uzuri wa jibu la Bwana linakuja ghafla, wakati ambao hutarajii, jibu la Bwana linakuja. Ndio maana wale watu walikuwa wamekaa chonjo chonjo tu, kwa sababu hawajui ni wakati gani malaika atakuja kuyatibua yale maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Jibu la Bwana wakati wowote linaweza kuarrive, linaweza kukufikia. Jibu la Bwana, wewe kaa tayari. Kazi yako ni kukaa tayari kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3, haijalishi wingi wa watu wenye matatizo kama yako, bado jibu la Bwana kuhusu wewe bado lingalipo. Haijalishi. Yesu pale aliwakuta jamii ya wagonjwa walio wengi, si ndio? Wagonjwa walio wengi. Haijalishi wote hamko kwenye ajira, hamna ajira wote. Haijalishi mnaomba kazi ile ile wote. Hamjalishi wote ni mainjinia. Hamjalishi wote ni mabwana afya. Jibu lako mwenyewe bado lipo pale pale, bado liko pale pale. Haijalishi wote mmeishia darasa la 7. Haijalishi. Haijalishi. Haijalishi wote ni wachungaji wa namba. Haijalishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi. Jibu lako liko pale pale. Jibu lako liko pale pale. Ndio maana Yesu alipoingia kwenye ile birika ya Bethesda yenye matao manne, maana kulikuwa na kama vyumba vinne hivi vimejaa, vyumba kama vitano vimejaa jamii kubwa ya wagonjwa. Tusome hiyo tuone. Nasema ndani ya hayo, nasema na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Matao maana yake ilikuwa ni nguzo, vyumba ambavyo vimetenganishwa kwa nguzo kama tano hivi, yamejengwa namna hiyo. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haijalishi wingi wa watu, wanaohitaji ule ule, jibu.
Jibu lako bado liko pale pale. Naandika katikati ya jamii kubwa, watu wenye mahitaji ya watu wenye mahitaji wako.